Tumepoteza tu mawasiliano, lakini mimi nilikuwa bado natafuta na ningepata ningerudi. Wewe unajua jinsi gani ninavyokupenda, au umesahau hilo?
Sawa. Na vipi kuhusu ule bonge?
Unajua nini? Haya yashapita. Hebu tuanze maisha mapya.
Baby, simu yako ilikuwa inaita. Alafu ukimaliza naomba unione chumbani.
Shemu, acha basi shemu, usije nigombanisha na ndugu yako, watanilaumu. Punguza basi hiyo michezo yako, kuwa basi na nidhamu, na ujue kama mimi shemeji yako, na hapa sitoweza kuamini wewe na rafiki yako. Kula nyama nyama za shemu, siri nikikupatia, chondo usiseme kwa mtu yoyote. Kula nyama nyama za na naahidi hutojutia, kuokota dodo chini ya mtope tope. Kula nyama nyama za.
Mwambieni beki tatu mimi sipendi dharau. Unajua kabisa mimi sio mtu mzuri, kuwa mtu kwangu ni kitu cha kawaida sana. Kwa hiyo mimi naongea pumba, si ndo manake? Afu huyo Rukia ni kama nani? Anikaushe mate. Afu bila tashwishi yoyote, Rukia anakutaka.
Wewe nitakulamba makofi sasa hivi. Mbona akili fupi kama njia ya kuelekea chooni? Haya, namtaka sasa. Unasemaje?
Aha. Nimeanza kupata picha kamili. Oya, utakula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Na kuona tu unavyomnyapia nyapia Rukia. I say, nitakufa jitu.
Hakuna anayeridhika na mboga moja. Kuna muda itamkinahi tu. Tafadhali kaa mita 100 na Rukia.
We, labda sio mimi Samia Kifaru. Ule mchongo wa kuuza nyumba umekaribia kutiki. Sasa nitakuchinjia baharini.
Nilizitangulia akili zako. Hati nilizokupa ni feki. Hati kamili ninazo mimi. Sikia, ni azima ya masikio yako na unisikilize kwa makini. Kuanzia sasa sitaki mazoea na wewe.
Nani kasema? Wewe ni wangu tu, nitakuja kuua mtu.
Mpenda akupendaye Samia, asiyekupenda achana naye.
Mimi nitakuwa kinyume na huo msemo. Nitakulazimisha mpaka unipende. Na siwezi kukosa pesa kwa sababu wewe kidudu mtu Rukia. Simon, nitakuonyesha.
Usitaki kunipanda kichwani Dokoa. Mimi mwenyewe ni fuska zaidi yako wewe. Mbona unapenda kunitia aibu?
Nimekutia wapi hiyo aibu? Mm? Kufumaniwa nifumaniwe mimi, aibu iwe kwako. Mm? Sitaki shari, nimevurugwa.
Kwa hiyo unanifanya kuwa bwege mtozeni au sio?
Alafu we kinyesi gani jeuri hivyo? Mm? Mbona vinyesi wenzio wanakuwa wapole? Unajisahau eh? Kuwa kudanga kwangu ndo kula yetu. Mm?
Mimi siwezi Dokoa. Kweli siwezi. Na mimi nina moyo na sio jiwe. Kwa siku napigwa na wanaume hadi 7. Mimi nina kazi gani sasa?
Nilikwambia mimi na wewe tukamwona Jumatatu tu, siku za weekend. Niache nifanye biashara yangu. Umesahau msingi kiuno.
Sitaki ujinga. Nimechoka kila siku kula makombo.
Alokuambia na makombo nani? Mchawi sabuni ya magadi tu, ikisafishwa tu mpya.
Na vipi kuhusu mustakabali wetu?
Hapa ni kugawa mpaka tujenge, au unasemaje ba mtu?
Niambie udugu wangu, maana sio kwa simu hizi. Shoga yangu, niliona kuliko nife mwenyewe bora nikwambie.
Karibuni.
Asante.
Ila we Samia kiboko, umeninyoshea mtu amenyoka, amekuwa kama ana utapia mlo au kwa shako. Hey, amenyoka tena, hiyo lula yenyewe imepinda.
Chezea mimi wewe. Yaani nampeleka putaputa kama mbwa koko. Afu si unajua Kendi ni mtoto, afu ana mapenzi ya kitoto.
Yaani wewe upo kama mie udugu wangu, napenda vya watu hatari. Ila huyu bwana Uchebe inaelekea na wakuna vizuri, hata mimi mwenzangu namtamani, nimuonje nione yaliyomo yamo.
Malaya koko, hujaachaga tu Jasmini. Utakuja kufa wewe kimya kimya kama wafuasi wa Kibwetele. Afu tuyaache hayo Jasmini.
Haya, tuambaye na yepi
Ni kuhusu beki tatu nilokupa habari zake. Yaani kanikata kishenzi, kanitoa kwenye reli dakika 0.
huyu wa kumwendea tu kusiko kuendeka, atablidi mwaka mzima na ataipata fresh na ataondoka tu. Yaani wewe huyu beki tatu anakutoa kwenye mfumo. Yaani mimi mwenzio vimbwa kama hivi nishaviendea kwa mganga, saizi vinakota makopo.
Hayo ndo maneno sasa shoga yangu. Yaani huyu nitamuotesha vijipu kwa kipochi manyoya chake.
Hiyo yako kubwa kuliko hiyo.
Maliza kazi.
Sasa nataka nishangae unafeli wapi wewe?
Ni hivi.
Oya, wechura, nimemisi utamu.
Ndo useme sasa, unataka short time au kulala? Bao moja 30,000 chumba juu yangu, 20,000 chumba juu yako.
Vipi, unaonaje tukifanya 10,000?
Au we, yaani tukapakane majasho na jua kali hili kisa 10,000?
Basi wewe njoo, mimi nitazingatia mazingira.
Hii namba mmeichukua kwenye group la madada wa ngono au wale chula wa Buza? Okay, nitumie la boda. Usijali, nakuja na biriani, lazima ujilambe. Kukupagawisha sio shida zangu. Sinaga show mbovu. Ha! Wayo. Uhakika. Ba mtu, we bandika maji ya ugali. Mboga naleta sasa hivi. Tutakula baba yangu, sawa eh?
Bila shaka umeharibu tena. Vipi? Umefikia wapi?
Vizingiti ni vingi, ila bado namfuatilia. Yeah, niko vizuri.
Kama utafeli, utaendelea kula pesa zinazotoka guest house short time. Nahisi umenielewa. Uwe na siku njema.
Umenificha mambo mangapi Simon kwenye maisha yako? Wewe ni mbwa mwitu uliojivika ngozi ya kondoo kwa nje. Kumbe una mtoto na hujawahi kuniambia. Sina kuuliza.
Ah, sorry. Ilikuwa ni swala la muda tu. Muda ungefika ningekuambia. Kuhusu huyu Rukia, ilikuwa ni bahati mbaya, ila ni king'ang'anizi sana.
Sorry, haikuwa dhamira yangu. Neno lako imenichoma sana Simon.
Pale nilikuwa nacheza tu na akili zao. Siwezi kukuacha Samia. Rukia ni mzazi mwenzangu tu.
Eleweka Simon. Hivi unajua madhara ya kukaanga samaki wengi kwenye chungu kimoja? Utakuja kuwaunguza mkia. Twende tu kwenye misheni yetu.
Ni kweli tunategemeana kwenye ile mission. Akili yako ya ziada inatakiwa itumike, kipenzi changu.
Hapa tunahitaji tu wino wa kende ili kukamilisha kila kitu.
Na tukikamilisha hili tutafunga nusu. Ungejua kama nakutumia tu, mjinga wewe.
Huku ulikolala wewe, mimi nimeshaamka zamani. Fala wewe, nitakunyoosha. Naitumia akili yako kujinufaisha mimi mwenyewe. Pole sana Simon.
Vipi?
Kwani yule boya mimi kanichukuliaje? Yaani kanionaje? Kaniona mimi mshamba sana au kaniona mimi wakuja? Yaani mimi nafika paka room, mtoto naachia michezo yote. Yaani namaliza staili zote. Afu boya tu anakuja kunikimbia kirahisi rahisi kama vile.
Mbona sikuelewi? Unamaanisha umekopwa au?
Yaani bora ningekopwa, nimetapeliwa. Yaani yule mshamba kazingua. Yaani mimi nimekaa yaani masaa mawili namsubiria yeye. Eh? Mimi kumsubiria yule fala kama yule. Masaa mawili mtu ananikimbia. Nimekaa, yaani uzuri alikuwa kashalipia kile chumba. Bila hivyo.
Kwa hiyo wewe tokeo umeianza hii kazi haujui tu namna ya kujiongeza?
Wanashindwa kujiongeza maaskari barabarani, wanakimbiwa na bodaboda sembuse mimi.
Basi sawa. Vipi kuhusu huo uji hapo nje?
Kakoroge tia chumvi bwana, maisha endelee, nishachoka. Yule mbwa nitamnyoosha. Nitamnyoosha.
Adhabu ulionipa sio sawa kwangu, Natalia. Kwa nini unaniacha wakati bado nakuhitaji? Huyo bwana uliyempata anakudanganya.
Bachi, kwenye ile apartment ninadaiwa. Hivi sijui unanielewa. Huo mchongo ni mchongo gani usotiki? Nataka hela Bachi.
Natalia, kuna mchongo naufukuzia. Na naomba tu uwe mwelewa. Na unielewe pia, kwa nini kila siku tukikutana wewe umekuwa ni mtu wa kutaka pesa tu? Na hatujawahi kumaliza salama maongezi yetu. Na kipengele ni hiki hiki kuhusu pesa. Kwa nini?
We chizi nini? Nani aliyekuambia mimi na malengo na wewe? Si tuna starehe tu. Ninataka pesa.
Lakini unakumbuka nilimwacha Samia kwa sababu yako? Kwa nini unanitesa hivi lakini?
Unajitesa mwenye na akili zako mbovu. Mimi matumizi yangu kwa siku 200,000. Unategemea nini?
Natalia, embu naomba uangalie ni namna gani unaweza kuishi na mimi. Jaribu kunipunguzia ugumu wa maisha. Hali yangu kwa sasa ni ya mkunga. Nina maisha magumu Natalia.
Nakupa siku 3 tu. Naitaka hiyo 300,000. La sivyo tusijuana.
Natalia.
Ebu we vipi?
Lakini mbona hivyo?
Leo siku gani?
Leo Jumapili.
Sasa unajua ratiba yetu mimi na wewe kila siku ni Jumatatu. Sasa leo kinachokuwasha nini? Eh?
Lakini mwenzio nina hamu.
Unajua mchana kutwa nimetumika hapa, nimechoka kama jibwa kuku. Haya, nguvu ya kufanya nayo naitoa wapi?
Usinifanyie hivyo. Mwenzio gari limewaka, linataka kuondoka.
Liangushe.
Yaani kweli kuku anataka maji sasa hivi. Unataka umpe kesho kweli?
Eh. Aya, kama umeona kila wewe kukaa hivi macho haya nalala sasa, na sikusikia kabisa, ongea mwenyewe.
Usinifanyie hivyo. Nipe hata kidogo. Kimoja tu.
Niache jamani, nimechoka, niache. Niache nilale, niache.
Uliopiga haipatikani. The number you're calling is not reachable.
Atakuwa ameenda wapi usiku wote huu? Dokoa asikii. Vipi, umekuwaje? We Dokoe, sinaongea na wewe?
Tutaongea.
Sikia Samia, chochote atakachokuambia Kendi usimwamini hata kidogo. Anafosi mapenzi na mimi. Hata akikwambia ana maongezi na wewe usimsikilize, anazingua.
Kwa hata kama akiwa tofauti na maneno haya.
Fuata ninachosema. Ukitaka tudumu, kaa mbali na Kendi.
Taratibu basi na wewe.
Pole.
Subiri kwa subiri. Taratibu baba. Si unaona mimi maji ya moto hiyo ndugu yangu, tunataka tuchomane saa hizi eh?
Kwani ilikuwaje?
Acha tu mtu. Jana wakati umelala nikajiona mimi ndo Mr. Miakili mingi, nikakuacha. Gube bute. Kona ya kwanza, kona ya pili, nikakutana na vibaba hivyo. Vilinipiga kabali hilo, wakachukua pochi, wakachukua hela. Cha kusikitisha sasa, wakanibaka.
Unajua baba anajua wale wake zao sijui wanakwama wapi. Nikiinama baba imo, nikiinuka imo. Sijui unaelewa. Nikikohoa kitu kipo pale pale, kipo nganganga. Walijua wananikomoa wakati wamenipa raha hatari. Wamejua kunisuuza wale wa baba. Yaani nitamani hata niondoke nao. Hapa ba mtu bado naona kama sio hapa nimevimba babangu hapa. Hapa hivi kwenye misuli sijui alikata mishipa. Yaani watu wengine wanaonewa huruma lakini wapi? Sasa kwa msaada gani humu ndani? Endelea kulingalinga weza kwa wananitaka. Usifanye vitu vyetu. Jamani. Majanga mengine ya kujitakia haya. Ishakuwa donda ndugu tena. Sikia ba mtu, leo tuishi na hizo mboga za majani. Siku mbili tatu hizi nakuahidi utakula kuku. Kama sio kuku, nitakuletea biriani ya ngamia. Au sio mtoto mzuri?
Huwa naiota sana Jumatatu jamani. Hiki ndicho kinafanya nidate kwako. Mtoto unajua kukatika balaa. Dokoa, wewe ni mtamu sijapata kuona.
Usijali babe, si unajua leo siku yako, so enjoy. Hata hivyo, si unajua mimi nahangaika kwa ajili yako,
Yeah.
natafuta pesa kwa ajili yako, so kwenye hilo ondoa wasiwasi, maana wewe ndo unanijulia.
Asante.
Unajua nini babe, wewe ndo unayeniweza na unayenijulia, kwa sababu unaniweka kileleni kwa muda mrefu kuliko hata Yanga. Babe, I wish tungeendelea tena, maana mtembo wako unachimba shimo langu vizuri sana.
Usijali, nipo hapa kwa ajili yako kipenzi.
Okay.
Ndo hivyo BFF wangu wamenitoa kwenye grupu lao la chura abuza. Chumba wameninyang'anya hadi simu. Nikaona nije kwa udugu wangu nikae hata siku mbili ngapi nione maisha yanaendaje.
Wewe usijali shoga yangu. Alafu unajua Mariam Kumarija anajikuta kontawa sana katika lile group. Sasa hivi kachunda hana soko. Usijali shoga yangu. Hapa tutakula, tuta nini? Hivyo hivyo ili mradi maisha yanasonga.
Sawa, nashukuru.
Huwezi amini dada. Juzi nimepata danga langu dada, nimeenda nimelichetua mtoto kike kama unavyojua sina baya. Nimejimaliza dada. Yule mbwa kanikimbia. Yaani kanitelekeza, hivi unaelewa? Nilibaki kama mbwa chizi. Hivi unaelewa mbwa chizi wewe? Nikarudi mkavu dada, nilikuwa sina lililo. Sasa nikaanzisha group dada. Group lina dakika hizo, linaitwa Miguno ya Uzazi. Sijui unanielewa? Dada, hilo hujielezei sana, voice note tu.
Wewe.
Ehe. Kama sadaka ya kujimaliza. Hey. Yaani humo kila kitu. Sijui unaelewa ninapokuambia kila kitu. Shoga yangu. Kwa usijali, hapo tutaforce siku mbili tatu hizo utapata hata kidogoli kwanza utaanzia. Mambo mengine yataendelea, utapata tambo shoga yangu. Unaonaje? Basi ndio hivyo. Vipi na tabia kwa kukojoa kitandani ushaacha?
Taachaje, ndo umekuwa kama ugonjwa.
Kujiendekeza mdada mzuri. You are fat, utafute mtaalamu.
Ndo nitafutie.
Usijali mie tena. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua.
Hivyo vikuku mlivyovaa mguuni vina maana gani?
We shem naye, mbona unakuwa mshamba hivyo? Akivaa mguu mmoja inamaanisha huyo ni malaya wa kawaida.
Yaani ukivaa miguu miwili kama samaki, bara naenda, pwani naenda.
Lakini kwa Wahindi mbona nasikia ni urembo?
Hiyo kwa wao, ila kwetu Swahilini hizo kodi.
Ndio.
Jamani, mambo yasiwe mengi hapa. Feti, mimi mwenyewe ni request babe. Naona kama boti yenyewe inasoma ipo around up. Sasa baki vizuri na shemeji yako yo. Feti, shemeji yako wewe naye uache kupuuza. Uache kupuuza kama unamopolio. Mimi nilikuwepo hapa jamani. Maelekezo yote mnayo. Maana hata sielewi. Juzi shogangu kumalija upepo ulikuwa ueleweki kabisa. Masela mavi kibao. Nilichunda, nilikuwa mzito.
Hapa leo ngoja nikacheki TNT siku kutaeleweka, maana pale kuna kwaga na mishefa shoga yangu. Ah, jamani, babe, mimi nilikuwepo. Sawa. Ongea vizuri na Feti, maana maelekezo yote yanaeleweka jamani.
Ah, shemeji mwenyewe kapooza huyo.
Wewe naye acha kupoza kama itia mjane. Ah, jamani, mimi nilikuwepo. Kwa hiyo mimi huyu tu.
Usingizi hauji kabisa jamani. Shemeji amenona. Handsome boy, ana mvuto. Hapana, siwezi kumwacha, lazima nipite naye.
Ah, shemeji mtamu jamani.
Ndo simwambie rafiki yako sasa. Si unajua Dokwa ni mtata sana.
Naanzaje sasa kumwambia? Nimwambie nikose utamu?
Ukifanya hivyo ndo utanifurahisha sasa.
Siwezi.
Kwa vipi?
Bado hivi.
Utanikausha damu.
Hebu naomba tuwekane wazi jamani, huyu Samia atakuwa kaenda wapi?
Sisi wote ni wafungwa, tupo selo. Vinasikika vishindo nje, unaanza kutuuliza eti anayepita nje ni sajenti au koplo. Unafikiri tutakujibu nini? Wakati wote tupo korokoroni.
Sijaumamua msemo wako, unamaanisha nini?
Sasa sichoelewa ni nini hapo Kindi? Hem, tumia akili za kawaida za kula ugali na sukuma wiki. Sisi sote hatujui.
Lakini kwa nini asiage? Mbona anatuweka roho juu hivi?
Ni wewe tu unajipa heka heka. Yule kashazidiwa kubwa na ndogo. Usikute yupo huko sasa hivi anaziwamba. Achana naye bwana.
Rukia, naomba tuheshimiane. Tambua kuwa unaongea na mwajiri wako. Sawa?
Mdomo koma. Nishajisahau. Samahani boss lady.
Yaani naona kabisa umeanza kufeli mapema sana kwenye swala la muda.
Niwie radhi Bachu. Ni harakati tu za mtu mweusi.
Sawa.
Hiyo ni bakshishi tu. Endapo ukiifanya vizuri kazi yangu, basi nitakupa kitu kizuri au kuna zawadi nzuri nitakuandalia.
Amini kwamba mimi ni jike la simba, nawinda mpaka simbilisi, sijawahi kufeli.
Kingine ninachopenda nikukumbushe, endapo ukifeli nitakupoteza kama nilivyompoteza Samia. Kwa makini.
Usijali shemeji yangu vipenzi, asiyekuwepo na lake halipo.
Karibu sana.
Unazingua sana Feti. Unakojoa kitandani? Hili godoro nani atalianika? Nani atafua haya mashuka Feti?
Afu usinichanganye. Mimi nimeamka hapa nimevurugwa zangu na njaa yangu. Afu ndio unaniletea habari za kufua mashuka. We vipi?
Hizo sasa ni dharau.
We panganga nini?
We Feti. We Feti. Sasa ndo nini? Hayo mashuka kule umemwachia nani?
We koma wewe. Sio kwangu mimi hapa sawa? Afu mimi nilikuwa naota. Nilikuwa naota nipo na wenzangu ndio hivyo ikawa bahati mbaya. Afu ndio kwa najua ile swala la kukojoa kitandani. Kwa hiyo saa ile mashuka fua mwenyewe sifui. Na akiyakuta yale mashuka atajua mimi kinachoendelea. Sifui, fua mwenyewe.
Haya.
Unataka kimbia, sogea hapa.
Rudi kwa kipande hii.
Yaani uko chini ya ulinzi. Kutuletea mambo ya ajabu hapa.
Haya, nawasikiliza.
Tusikilize na utusikilize kwa makini. Sisi tumekuja hapa tunataka jibu moja. Samia yuko wapi?
Namuulizia Samia.
Hai. Yaani sisi yuko na kuuliza swali na wewe uko unatutwanga swali mbwe. Sema Samia iko kwa pande gani?
Sisi tunataka jibu, tumekuuliza Samia yuko wapi?
Niachie kwanza sasa.
Wewe ongea, kwa nini hapa uko chini ya ulinzi? Hivi unanijua vizuri mimi?
Okay.
Na kama hutaongea vizuri, hautaeleza maelezo yako yakanyooka. Sijui unanijua vizuri wewe? Unanijua jina langu mimi? Nikaitwa Cook Master. Kwa hiyo usipoelekeza maelekezo yako vizuri yakanyooka na kufunga. Nyuma yangu nina watu. Nina mwanasheria, nina hakimu na nina kamanda mkuu. Sijui unanifahamu vizuri? Unanipata? Nina kakaangu Byarugaba, ni hakimu.
Kuna mdogo wangu anaitwa Roho ya Mama, ni kamanda mkuu. Halafu nina mdogo wangu mwingine Rwegasira, ni jaji. Sasa jichanganye uone. Tunataka jibu. Samia tunampata tumpate?
Kitu ambayo hujui wenzako, sisi iko tumejua kwamba hapa ndo mahali ambayo iko napatikana Samia. Huko kote wewe si ndio Bachu wewe?
Ni kweli, mimi sijakataa. Bachu ni mimi.
Na kule kaaga kwamba anakuja kwa Bachu.
Sasa sikiliza nikwambie. Eh? Wewe unacheza cheza tu, huoni mtu ambaye iko hapa? Eh? Mimi ni mtu mkubwa sana hapa. Magaidi wote kwa dunia unaowajua wale. Sijui Adolf Hitler, Trump, rais wa Korea Kaskazini yule, sijui Saddam Hussein. Wale pale wote unavyowaona wale pale wale. Roho zao iko imekaa kwa mwili yangu. Mi gaidi. Usiponionyesha Samia ambaye mahali ambayo iko wewe, hai?
Jamani, mimi na Samia tulishatengana muda mrefu sana. Yaani Samia kuna muda ilifika tukahitilafiana. Sasa alivyoondoka sikupata kujua taarifa yake amekwenda wapi. Yaani hata hiki mnachoniambia naona kama surprise. Sielewi chochote.
Yaani hapa ukitaka suluhu Samia.
Kwamba
Ukitaka suluhu Samia.
Basi sawa. Mimi nitawaambia ukweli. Nyesi mnataka kujua ukweli kuhusu Samia?
Narudia kwa mara ya mwisho kabla sijakufunga jela. Nadhani umeelewa utambulisho. Samia yuko wapi? Na tunataka tuondoke naye sasa hivi.
Basi niachie kwanza.
Nikakuachia ole wako. Nadhani umenielewa kabisa mimi ni nani.
Jamani, mimi nitawaambia ukweli. Nataka kujua tu Samia yuko wapi.
Ndio.
Kwa amesema hawahi kurudi. Yaani hapa ni mwendo wa kuchapana hadi nipate mimba.
Kiukweli nimedata na wewe Feti. Doko ana mdomo sana, hayuko romantic.
Lakini ndo nivumilie kidogo mwenzio kikojozi. Lakini kwenye show niko vizuri.
Na hicho ndo kilichonifanya nidate kwako. Unajua mpaka unakela.
Kama mbwai iwe mbwai. Yaani mimi nitaondoka na wewe shemeji.
Usijali, mimi ni wako.
Haya.
Yaani sijategemea kabisa. Shemeji ameniita tuje tujadili swala la Samia, lakini cha ajabu ameniingilia bila ridhaa yangu. Amenibaka. Inaniuma sana.
Mimi sijafanya chochote. Huyu Jasmine muongo.
Nyamaza Simon.
Mwanaume una uchu wewe. Unapata wapi uthubutu wa kuongea? Mbakaji wewe.
Yeye kama hataki, yeye kama anabisha, mimi nitaenda mbele, tutaenda kupambana mahakamani. Haki ifuatwe.
Hapana Jasmine, naomba tuongee kiurafiki yaishe. Mimi nitakupa chochote unachotaka, ili mradi tu usimpoteze Simon wangu.
Wewe Kendi upoje lakini? Simwache kapotelee jela miaka 30 apoteze marinda huko. Unabaka.
Mbona unahukumiwa bila hatia yoyote? Huyu Jasmine kaingiaje chumbani? Hii kesi haina mashiko. Kama anaenda polisi, mwacheni aende. Jasmine, nenda.
Jamani, mimi naona mambo yasiwe mengi, acha niende polisi.
Rukia, kafungue mlango.
Yaani hapa jamani, bila kufichana, msipile pile tu kwa kona hapa, kitu ambacho tutawauliza kwa nyumba. Sawa? Eh?
Kwetu.
Sisi hapa mpaka tunafika mahali hapa, tunajua kila kitu ambayo iko naendelea. Sisi hapa iko tumemfuata Samia.
Basi.
Na kitu ambacho msichokijua iko imeelekezwa na Bati mahali hii.
Exactly.
Eh? Katika uchunguzi yangu experiment naona kuna mtu yuko najua mambo yote hapa. Sasa kwa kitu ambayo nasema sahihi hapa, mseme tu Samia yuko wapi? Eh? Kwa hiyo fanyeni mambo yote, lakini tunamtaka mwanetu. Eh?
Ni kweli.
Eh? Kwa sababu nyinyi hamjui tu. Mimi hapa sitaki kuonyesha mambo yangu hayo ya ujeshi ujeshi tu hapo, kwa sababu hata serikali iko imesema wewe sasa hivi usipigane pigane afyo. Mimi hapa iko imepigana vita ya pili ya dunia, vita ya tatu ya Majimaji. Mimi hapa mnaona hapa kwa macho yenu. Na mimi kama unavyoniona hapa nimeacha kwenda kulinda amani Kongo. Mekuja hapa kwa ajili ya kumfuatilia Samia. Kwanza wenyewe mnavyomuona mtu mmoja na nusu mbwe. Eh?
Exactly. Uko sawa kabisa shemeji. Yaani shemeji mimi nikakuachia kabisa wewe uongee. Yaani mnamuona hapa nimemwachia shemeji aongee. Ila mimi nikisema nifungulie bomba langu wote mnaroa.
Eh. Yaani hapa mimi kitu ambayo nakwambieni, suluhu yetu sisi hapa Eh?
Samia. Ndio.
Eh. Tena kitu ambayo mjui. Eh? Hapa kitu ambayo naona nyinyi ni mafilimason. Haiwezekani nyie mnavyoona umri wenu unafanana na hii nyumba ambayo iko tunaona hapa. Angalia bonge jumba la bula hii mumemtoa kafara. Eh? Muhia umri wenu nyie hivyo mnavyojiona ni wa kumiliki mjumba mkubwa kama huu. Eh?
Ila kweli shemeji, unaweza kuwa kweli mafilimaso, niangalia wanavyonitazama kama Osama anatafuta.
Ndo mafilimasoni wenyewe wale. Haya, sasa mtatuambia iko wapi? Na kama hamtuambii, mimi nakwambieni tu. Kwa sababu kwanza mnanitia hasira watoto wadogo mnamiliki mijumba mikubwa kama hii. Mimi huko iko mekaa katika self confuse. Kila kitu ndani humo humo mbwe. Mkaa ndani humo humo, jiko la mkaa, vyombo ndani humo humo. Nyinyi mnakaa kwa jumba kubwa namna hii, mishimu iko imeshika mikubwa mikubwa kwa mkono humo, alafu sisi huko ha? Mafilimasoni hao watakuwa wamemtoa kafara, wamemchimbia chini ya.
Ila kweli shemeji, unawezekana. Yaani ukiwatazama tu kabisa wanaonekana ni mafilimason na wanaweza kweli wakawa wamemchimbia. Ona huyu. Ona macho yao. Ona hao. Hii nyumba inatisha. Kweli.
Sasa mimi kitu ambayo nataka kufanya kama nilivyofanya kwa ile siku ambayo ni Kisumu kule, umenikuta ukasema acha kufanya hivyo.
Shemeji fanye, nimekupa maamuzi.
Sasa mimi naenda kuchukua greda, nabomoa nyumba yenu hii ya kifilimasoni hapa, nichimbue chini, labda mumemfikia huyu.
Ila kweli.
Eh? Salawe.
Tena wana dharau kubwa, sasa dharau zao zitaishia hapa.
Ah. Oh, kini filimasoni hawa. Haiwezekani. Haya, na yeye mnasubiri nini mahali hapa? Haya, huko kwa filimasoni wenzenu huko. Mapiana. Mimi hata kwenda kulinda amani huko Kongo huko DRC, mmesema nakwenda kumtafuta Samia na iko tapatikana tu.
Hapa hatutoki mpaka Samia.
Haya.
Suluhu yetu sisi.
Samia.
Basi.
Haya.
Hii ni kesi Simon. Serious. Tutaambia nini ndugu zake Samia? Maana hawasikii la makini wala mradi swala.
Ila mimi inaniuma sana. Samia ana mimba yangu jamani.
Unaongea nini Simon? Hivi unajua ukubwa hili jambo? Unaongelea mimba kati vita ndo kwanza inaanza.
Vipi? Una akili kweli wewe?
Nipo sawa, na mtafakari Samia tu.
Hao wazee wamesema hawezi kuondoka hapa bila Samia, na sisi hatujui Samia alipo. Tunafanyaje sasa? Alafu acha kuongea kauli zako za kunikata maini. Umenielewa?
Sasa akili zangu zimeanza kurudi. Tunafanyaje?
Samahani mrembo, naweza kuzungumza na wewe? Awa, labda naweza kukusaidia?
Najuta kujitia mjusi kitandani, njaa inauma sana.
Hapa ni mpaka Dokoa arudi. Mimi sina pesa kabisa.
We kweli mwanaume suruali.
Hata 300 ya mandazi huna. Ka, king'asti we kiboko.
Acha dharau we chula. Vipi tukafanya tena?
Nyao. We fala nini? Unataka nitoe povu au?
Hawakijua kuwa nafahamiana na Samia. Watanipa jamba jamba hawa wazee. Sijui wanajeshi wastaafu maana sio poa.
Kwanza nimefurahi kweli kuondoka kwa Samia. Alikuwa ananisibia riziki zangu sana. Ila sasa hivi nitakuwa huru na Simon wangu.
We. Acha. Ina maana umetafunwa na shemeji Uchebe? Huyu shemeji ana nini jamani?
Akikulambisha roho yake, utatamani uilambe kila siku.
Kwa hiyo shemeji Uchebe ni mtamu sana eh?
Hi? Kwani vipi? Swali gani hiyo? Wewe si umesema leo amekubaka? Kwa hiyo ulishindwa kujua kama mtamu au mchungu? Tuambiane tu ukweli. Au hajakubaka?
Acha kuwashwa na pilipili usioila.
Jisikie uko nyumbani. Karibu endelee kunywa kinywaji.
Naitwa Dativa Makata wa Makatani. Nimetokea bahari ya saba huko ujinini. Wewe unajifanya malaya sana wa kuharibu mafanikio ya watoto wa kike. Sasa leo umezomola sunga, kaa hapo tulia.
Dativa, naomba unisamehe sana.
Umechelewa Bachu, maana wewe ndio umempoteza Samia
Na mimi nimekuja hapa kukupoteza wewe, endapo tu hujafuatisha masharti yangu.
Dativa, mimi nipo tayari kufuata chochote utakachoniambia, ila tu niambie ni masharti gani unayotaka niyafuate.
Hautakiwi kuwa na mwanamke yoyote isipokuwa mimi, maana wanawake zako wote nawajua, ila nimewapiga top.
Lakini Dativa,
Hakuna cha lakini. Nimechoka sana, nahitaji kupumzika. Mimi natangulia chumbani, usichelewe kuja, maana nimekumisi sana. Naam sana na wewe.
Yaani siku hizi ndio maana hata chui hawakai juu ya mti. Yaani ukipita kwenye pori ndugu yangu, unawakuta tu wamekaa chini.
Kwa nini?
Kwa sababu hawawezi kukwea tena mti. Wamechukua kucha zao. Tazama.
Hai? Mapiano.
Yaani nyie mnaenda mnachukua kucha za chui mnabandika nyinyi, chui anakosa kucha. Anashindwa hata kukwea mti.
Sikiliza nikwambie. Nenda kwenye point. Yani go on point.
Chini sawa. Sasa nisikilize binti, sawa? Ni hivi. Sisi hapa tunakaa kwa masharti. Tunachotaka. Mimi mfano nikiamka asubuhi natakiwa nile supu ya kitimoto kilo 10 na mkungu wa ndizi mmoja. Sijui unanielewa? Mchana ikifika nakula kuku 10, nakula na viazi mviringo vile unavikaanga, ndo chakula changu. Usiku nakupunguzia kidogo usiku, si ndio? Yaani usiku sili sana. Usiku utanitengenezea mtori na nyama ya mbuzi kama kilo 5 na maziwa yale ya mtindi. Nadhani unaelewa yale ya kuganda yale. Lita hizo lita 5 tu zinanitosha.
Eh? Unajua kitu ambayo naona? Wewe tangu ulipoanza kuumwa, sasa hivi unafanya diet hili sana.
Ni kweli.
Unataka kupunguza mwili eh? Lazima umuonee huruma mtoto wa watu. Sio unataja chakula ngwe hicho hicho kinatosha.
Nadhani umenielewa.
Sasa sisi watu wembamba huwa hatulagi sana kwa maisha hapa. Tunakulaga tu kidogo kidogo, iko na dokoa tumbo eh? Hatulagi sana. Kwa tumbo gani mimi ya kula vitu vingi sana? Mimi tu kwa mfano asubuhi ile breakfast. Ukichukua ile lita 20 ya maziwa ile, ukiweka hapo mbwe, chapati chako kama 14. Kwa supu, supu misilagi sana. Sameji yangu iko najua huyu. Eh?
Hali sana.
Misilagi tana. Tukienda kwa mchana hapo. Ukichukua biliani ile kama sahani 10, ubafu wa ngamia ile, na pembeni huku ukiweka kwa soda soda ile, mambo ya soda soda kama kileti moja hivi, ukiweka mimi nikitia tutonge mbwe.
Mambo yatakuwa fresh.
Wa. Usiku huwa na dokoa dokoa tu kama uko unanijuaga eh. Usiku na dokoaga dokoaga tu. Kuku wale ambao iko mewekwa wekwa mayonnaise na mambo yao wale kama iko na kwenda kwa njano njano ile.
Rangi ya brown.
Abulauni. Hapa. Wale pale ukipata kama kuku 10 hivi, chipsi sahani 14, bas. Hapo tu.
Ni kweli kabisa. Yaani hapa tumekupunguzia. Halafu ndugu yangu, Sisi tuna tabia tu, ikifika usiku wa manane lazima tuamke tu fresh mind. Kwa hiyo utatuandalia bia kreti 10 za kwangu 5 na za mwenzangu 5.
Haya. Tunaumwagilia moyo alafu upepo iko nakuja kwa mbali.
Nadhani umeelewa masharti na vigezo vizingatiwe.
Na kitu nyingine, sisi unajua mpaka iko tumefika hapa kwa heshima tu ya Samia. Umeona kwa kichwa mimi hata kofia ya Wajaluo iko meacha ile ambayo iko imekuwa na ile babu yangu Mr. Odongo. Nguo ndo hisi ambayo uko naona. Eh? Wewe hapo unafanya tu kama unatupeleka tu kwa duka pale, unatuchukulia kwa mfano Kalobiwani hivi funja bei pale, nasikia iko nausha nguo nguo pale.
Ni kweli. Maana kweli tumekuja hivi hivi. Alafu mimi si nguo zangu hata usihangaike sana, nitakupunguzia mimi sababu nivaa nguo za gharama. Kwa hiyo ukinichukulia nguo za 300,000 sio mbaya. Maana mimi wanavaa nguo kuanzia 700,000 mwisho 350,000 ndio ya chini. Kwa hiyo utanichukulia za 300,000 tatu. Hizi tatu. 300,000 ya kwanza, 300,000 ya pili, 300,000 ya tatu. Zinanitosha.
Mbona unachukua nguo ya bei ndogo na hauna muonea huruma mtoto wa watu?
Punguzia matumizi, unaona analialia hapa. Nitampunguzia kidogo.
Hii kitu nyingine, si unajua mimi mambo ya vipele vipele kwa mgongo huku iko nasumbua joto hii. Kama iko nakuja. Hai?
Ndio.
Sehemu ambayo iko na swimming. Yeye anajua la atakuwa anapajua tu.
Peleka kwenye swimming pool tukafanya angalau zoezi ya viungo, ogelea ogelea.
Unaogelea mbwa?
Nadhani umetuelewa.
Jamani, mbona kama mnanikomoa? Mimi sitaweza kumudu gharama zote hizo. Naombeni basi mnionee huruma mimi.
Eh? Wewe umewezaje kumudu Samia ushindwe kumudu bajeti hii? Samia unavyomuona yule pale, thamani ya bilioni 4.
Halafu sisi utushindwe. Kama umeshindwa vigezo na masharti, tunamuomba Samia sasa hivi tuondoke zetu. Tumekuja hapa kistaarabu, natakiwa tupokee kistaarabu. Kama hauwezi Samia, say okay or no.
Say yes, sir.
Ni sawa.
Eh? Yes, madam.
Nisikilize shemeji Uchebe, ni bora umalize palipobaki. Humu ndani wote wanaamini kuwa umenibaka. Si bora ule ukweli tu kuliko kupakwa shombo. Shemu, kula, unaogopa nini?
Yasmini, unajua tuko kwenye matatizo. Hii nyumba haina amani kabisa. Na wewe unataka kuniletea matatizo mengine? Hebu niache.
Shemeji Uchebe, nimepata sifa zako, unawalambisha wenzangu lolo, na mimi nataka kulamba.
Siwezi. Sasa hivi nahitaji kuwa mume bora.
Kama hutaki, nitapiga kelele kuwa unanibaka humu chumbani kwangu. Kwa hiyo ni bora tu ukae kimya, tutafunane taratibu.
Kwa kweli bajeti walioitaja ni pasua kichwa bosi wangu. Yaani mpaka hajapatikani Samia utakuwa umeshafilisika.
Akili yangu inaenda alijojo sana, hata sijui nifanye nini, na wale wazee ni watata sana. Kizingatia yule mama ana sifa kama nini.
Yule si Mhaya? Wahaya wana sifa sana. Yaani hapo usipokuwa makini watakufilisi kweli. Halafu mbona umemruhusu Jasmine hajaishi humu ndani? Huoni kama itakuwa ni tatizo kubwa?
Jasmine anadai kuwa amebakwa bila kinga yoyote. Je, akipata mimba atampelekea nani? Anasema anakaa miezi 3 ya kujisikilizia. Kama kutakuwa hamna dalili yoyote ya mimba hiyo miezi 3, basi ataondoka zake. Alitaka kumtaki Simon wangu.
Anaweza akawepo sote bosi wangu.
Rukia, umechoka kazi?
Ashakum si matusi. Niwie radhi. Natengua kauli yangu.
Simon ameenda wapi?
Sijui chochote. Sina uhakika maana siku hizi amekuwa hatulii sana.
Maskini Simon. Ili jambo ya hawa wazee itakuwa imenichanganya sana. Ukimaliza kufanya kazi zako, kawapikie chochote wanachotaka.
Sawa. Sawa.
Unaenda wapi shemeji? Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitakushukuru shemeji Uchebe. Hacha tugombee muhogo wa Nyang'ombe, ni mtamu kuliko sukari yenyewe. Sukari yake ni tamu.
Sawa Jasmine, niache niende. Hili lishakuwa tatizo tayari. Niache.
Hata mimi simwogopi mtu yeyote. Kila mtu anataka utamu wako.
Sawa. Niache.
Nyamaza. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tu kisabuni. Hizo mbwembwe zako mitego kamba kiunoni, so kama sio ni mwenzako najikaza tu kisabuni. Kula nyama nyamaza, kula nyama nyamaza, nyamaza nyamaza, usiseme kula nyama nyamaza. Nyamaza, nyamaza kula oh, kula nyama nyamaza.